Lakana Music.
Woo, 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 woo. Mbinguni kuna wenye uhai wanaomwimbia Muumba. Kweli amenipa kibali, Yesu ni kweli amenipa kibali. Oh, siku za usoni, hey, umenionyesha Bwana tabasamu langu la moyo.
Come on. Mhm. Pi.
Mambo poa na namshukuru Mungu.
Habari za mizunguko, Peter unazunguka sana sasa hizi. Ndio hicho kibali au?
Ya, ni neema tu ya Mungu. Ni neema.
Serious?
Yes.
Mambo vipi lakini?
Mambo poa, namshukuru Mungu.
Huduma inaendaje?
Huduma kwa kweli kama sio huyu Yesu,
Aha.
saizi tungekuwa hatueleweki mjini. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutuonyesha neema na rehema zake.
Okay.
Ya, hii ni neema tu.
Niko na Peter Mshana.
Hapa, oh Bwana, nyosha
Mhm.
mkono wako,
Oh yes.
wako ndio ambao unanilinda kila leo Bwana.
Come on.
Hizo ishara zako ziko kila mahali.
Mm. Inatosha, inatosha. Da?
Yeah.
Kama hauna pumzi, kama koo lako lijechanika, koo la Peter limechanika, yaani hilo koo linapata shida.
Yaani sio kuchanika tu,
Peter ana uwezo wa kuimba sasa hivi mpaka kesho.
Yeah.
limevunjika vunjika.
Ulishawahi kukwama Peter?
Yani
Ukafika mahali sauti haitoki, yaani kuna siku ulishawahi kukwama kabisa, yaani sauti ngome imegoma.
kitambo sana, lakini kwa sasa kukwama ni ngumu kwa sababu nafanya mazoezi almost nafanya mazoezi kila siku kwa muda usiopungua lisali moja,
Eh? Sogea kwenye mic eh? Mazoezi ya namna gani?
just to punch my voice, kuifungua sauti yangu every day na lisali moja kila siku.
Unasemaje mpaka saa hizi?
Baadhi ya worshipers wanaweza wakaimba kwa masaa 8 akiwa non stop, akiwa ame maintain tone yake.
Mm. Mhm. Non stop. Mhm.
Unajua kuna tone alafu kuna sauti.
Mhm. Mhm.
Sauti ni hii ambayo ilikuwa naimba inafunguka unaisikia, lakini tone, yani tunajua tukimsikia huyu ni Revina Steven ndani ya masaa 8 ni yeye, yani unasikia ladha ile ile ambayo inakufanya uwe mara na mara.
Aha. Mhm. Mhm. Ni yeye. Hata shida. Shusha kia hapo mara hivi.
Yes, yani
Unataka ukinyooka hata kama nyimbo iko juu, ubaki huko huko.
yes, unabaki huko huko, unaenda kwa namna wimbo unavyotaka, unatakiwa ku maintain. Sasa ku maintain kunahitaji discipline, ambayo moja ya discipline ni mtu wa kujitesa. Kama hujajitesa huwezi kufikia huko.
Wewe ambaye umeshafika kwenye level fulani, hebu tusaidie. Mimi ni kila vitu vya sukari, mfano naenda kuhudumu.
Yes.
Shida itapata, yani shida gani nitaipata kwenye koo langu?
Kama unakula vitu vya sukari na bado haujafikia level ya uimbaji wako au kuitumia sauti yako kwenye level ambayo unataka, moja, uta affect uwezo wako wa ndani, kwa sababu sukari ina kawaida ya kukutengenezea zile throat ambazo unasikia ni kama kuna kukwama, unasikia kama unasikia maumivu.
Mm? Mm. Mm, mm.
Unaweza ukaimba afu una feel maumivu, yale maumivu yanakufanya usiendelee kuimba.
Mhm. Ehe.
Sasa maana yake pale pia umezidisha kutumia sukari. Ndio maana sometimes inabidi ujitese, uachane navyo kwa muda, baadaye utakuja kutumia.
Mm.
Unajua ikishafunguka sauti yako ikafika kwenye level ambayo wewe mwenyewe sasa unasema huyu sasa ndo Revina namtaka, huyu sasa ndo mtu ninayemtaka.
Eh, basi. Mm. Yes.
Pale unaweza uka allow sasa ukaanza kutumia, lakini pia kwa kiasi. Kwa ukizidisha tu, too much is harmful.
Unaweza ukaharibu.
Yes.
Maji ya baridi.
Maji ya baridi is bad kwa waimbaji, kwa sababu kama mtu hajafikia level sauti yake
Yaani nimeacha kula vitu vya sukari na kunywa maji ya baridi na kunywa.
bado ni kitu hatari.
Nao ni shida.
Yes, use hot water, kwa sababu maji ya baridi, yanakutengenezea kwenye koo lako.
Okay. Maji ya moto saa hizi jamani.
Unajua kuna mishipa midogo midogo ambayo huwa inafunguka ukiimba.
Mhm.
Sasa ukinywa maji ya baridi ile mishipa huwa ina tabia ya kurudi hivi. Ikishakuwa midogo maana yake unaona shaka kisauti chako, unasema mbona huyu hana panchi?
Ah! Eh.
Kwa sababu anatumia vitu vya baridi.
Mm. Eh, eh.
Yeah, wewe una mwingine akiimba unasema
Kwa hiyo ukitumia vitu vya baridi ukatumia tena hapo na mambo ya sukari ndio kwa heri yani.
yeah, umeshaharibu.
Hapa hamna kitu.
Yaani mwimbaji lazima ujitese, yaani lazima kuna ni miiko, uimbaji una miiko.
Kumbe kuna vitu ukivifanya.
Yeah.
Yale mazoezi ambayo mtu unatakiwa uyafanye ili kuifanya sauti yako kuwa na punch.
Yeah. Yeah.
Kuna watu tuna sauti nzuri lakini hazifiki popote. Yaani nikisema namuita Gerard, yaani yangu haimfikii Gerard, bado una shida. Kwa hiyo unahitaji kuacha baadhi ya vitu ili kuifanya sauti yako kubaki vizuri. Peter ni mtaalamu, umesikia eh? Na hapa nimepunguza msikilizaji, yani fedha zangu zote nilikuwa nimeshusha, nikaribia nataka kumtoa. Hapa ameimba kidogo, nikamwambia Peter imba hapa ndani napata tosha. Na anakuambia huwa anafanya mazoezi. Unaomuona hapa anafanya mazoezi kila siku at least lisali moja. Iko hivyo. Turudi kwenye mambo ya kiroho Peter.
Yes.
Peter, sasa hivi unazunguka sana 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 sana.
Mm, mm, mm.
Umejifunza nini huko unakokwenda?
Moja ya kitu kikubwa nilichojifunza kwamba bado ninahitaji kuongeza uwezo wangu wa ndani, kwa sababu wanasema kadri unavyoendelea kutoka na kuhudumia ndani yako kuna vitu huwa vinapungua na kuna vitu vinaongezeka. Kinachoongezeka ni experience mpya, unapata kukutana na watu wapya, unaonana na watu ambao hujawahi kuona, unaingia mazingira ambayo hujawahi kuhudumu.
Aha.
So yale mazingira yanakutengenezea wewe picha nyingine ndani ya ufahamu wako. Moja, yanakufanya wewe uongeze bidii. Hii mialiko inanifanya niongeze bidii, lakini pia inanifanya nimtafute Mungu sana, kwa sababu kadri unavyotoa
Lazima uingize.
lazima uingize, na unahitaji kuingiza. Kama wewe sio mtu wa prayer kwenye huduma hii ya kumtumikia kwa njia ya uimbaji, kama wewe sio mtu wa kusoma neno, kama wewe sio mtu wa kutafuta kwa bidii kwa habari ya Mungu, hata kama unapata mialiko, yani ni swala la muda. Unaweza ukashangaa hujafika kwenye level ambayo unataka, kwa sababu pia unatoa alafu uingizi. Kwa hiyo kitu ninachojifunza, kwanza napata experience mpya, lakini pia mbili, kwenye hii mialiko ambayo ninatoka mara kwa mara, Mungu amenisaidia, ni kibali na neema, sio mimi, imenipa kuendelea kutafuta uso wa Mungu. Yaani imenitengenezea tena mtazamo mpya wa kumtafuta Mungu upya, tofauti na vile ninavyomtafuta.
Watu wengi wanasema wakati unavyozidi kutoka, watu wengi wanasema kwamba ukisha kuwa na uwezo wa kupata mieleko miwili mitatu inatosha, hauhitaji kuomba. Kwa nini unataka kuomba sana? Kwa nini unatamani kujifunza sana Peter, lakini wakati sisi tunakuona umeshafika?
Hapana, kwa sababu kama mtu anaona amefika na amepata tu mialiko miwili anaona amefika, basi ndo ameshakufa. Kwa sababu katika huduma Biblia yenyewe inasema tukisema tunalijua neno hatujui kitu, lakini kama tukikaa chini na kujifunza kila leo, kuna kitu kinaingia kwenye maisha yetu. Mambo ya kiroho yalivyo, Darvina, leo tuko hivi na unasikia nyimbo, unasikia tunaimba, tunaabudu, watu wanazama. Haitakuwa hivyo kesho. Kesho kuna level nyingine, mtu anataka aone kitu tofauti na cha jana. Na ukumbuke Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele, lakini Mungu wetu katika utendaji sio yule yule, anabadilika.
Unataka kusema nini?
Mungu aliyefanya jana ni yule yule atakayefanya na kesho, lakini utendaji wake huo unatofautiana. Ndio maana miaka iliyopita tunaona watu walivyokuwa wakiimba. Ni kweli ni zile nyimbo ukisikiza zamani you feel something, lakini ukisikiliza na sasa hivi unapata kitu kingine. Maana yake God is the same. Mungu ni yule yule wa zamani aliyekuwa anawatumia wale watu wanaimba zamani, wanahudumu, wanahubiri zamani, ni yule yule. Lakini sasa hivi unaona ni kama Mungu mbona ameimprove. Biblia inasema rehema zake ni mpya kila inapoitwa leo.
Come on.
Kama rehema ni mpya, mimi ni nani hata nisitake kutafuta kwa bidii kila iitwapo leo kwa habari ya rehema zake?
Aha.
Kwa hiyo jana alivyokuhurumia ni tofauti atakavyokuhurumia leo, kwa sababu leo imebeba utukufu mkubwa kuliko ule wa jana.
Aha.
Maana yake hata utendaji wangu wa leo inabidi uwe mkubwa kuliko ule wa jana.
Unataka kusema nini?
Ninachotaka kusema kwamba mtu hatakiwi kuridhika hata kama unaona umefikia level gani.
Sasa mialiko imeshakuwa mingi, nitapata wapi muda wa kukaa na kutulia Peter?
Mambo yanakuwa mengi.
Yaani kila itopo leo kuna mikutano wiki moja, wiki mbili, nitatulia.
Miamala.
Ninachokiamini Darvina, hamna mtu anayekosa muda wa utulivu na Mungu.
Hakuna.
Hakuna. Kwa sababu kama mtu anaweza akalala, akaamka, akapangilia mialiko yake, akapangilia ratiba zake vizuri, sina uhakika kwamba huyu mtu atakosa muda wa kusema sasa huu muda ni wa mimi na Mungu. Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, hamkuweza kukesha na mimi hata lisali moja. Kweli uko bize kiasi ambacho haupati muda wa kuomba hata lisali moja.
Mialiko ni mingi Peter.
Mialiko kwamba unaimba masaa yote.
Nyie Channel zenu. Oh, Bwana kasema, Bwana kanifungua. Ndo kama hivyo. Msikilizaji, niko na Peter Mshana kaja kutambulisha wimbo wake mpya kwa mara ya kwanza, utausikia hapo, unaitwa Wastahili. You deserve it.
Yes.
Unafikiri mtu akitaka kufanya collab na wewe au wewe ukitaka kufanya, mtu akitaka kukushirikisha, wewe unaangalia nini?
Yes. Kitu cha kwanza mtu akitaka kufanya kazi na mimi, kwanza nataka connection katika ulimwengu wa roho.
Aha. Wewe unaomba.
Just a connection, yes. Lazima kwanza aombe na mimi niombe, ahakikishe kweli ni mimi anayetakiwa kufanya na mimi kazi.
Aha.
Nikiwa na maana tunaweza tukafanya collab na wewe Darevina, lakini kama hatuko connected hakuna kitu kinachoweza kutokea. Unajua connection ndio inayofanya kitu kitokee. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mtu akitaka kufanya collab kwanza anihakikishie mazingira yake na ya kwangu yako vizuri.
Mazingira yapi sasa hapo, kifedha au kinini? Maana uongee vizuri.
Nikizungumzia mazingira ya mtu, nazungumzia yeye amejiandaaje. Kuna mwingine maandalizi yake anataka kufanya collab na wewe lakini hajui atatafanyia wapi. Umeona? Anategemea kutoka kwako. Umeelewa eh? Na hajui, yani hajajipanga. Anakuja anataka kufanya collab. Mimi nimefanya collab na watumishi wa Mungu wakubwa tu wawili mpaka sasa hivi. Hazijatoka hizo nyimbo.
Bado.
Hazijatoka, wawili wakubwa. Na moja tunaweza tukaitoa mwezi wa 10.
Okay.
Ambaye nimefanya na Ashley Nasari. Tayari ipo.
Come on.
Na ipo collab nyingine, huyo sitamtaja, ni kubwa zaidi. Na kuna collab nyingine ya Nigeria nimefanya, lakini hizo kazi zimenifundisha. Ningeweza kuzitoa mapema kwa sababu zimefanyika muda mrefu. Ila nilipata wakati mgumu wakati wa kufanya collab. Kwa sababu kuna mazingira ambayo nilikutana nayo sikuyategemea, kwamba kumbe ninavyowaza ni tofauti. Nahitaji kujiandaa zaidi. Sababu nilikuta mtu ananiambia, achana na mambo ya pesa kwanza. Rohoni ukoje?
Yeah?
Uko vizuri? Nataka nihakikishe uimbe. Kama wewe unaimba unigusi.
Yeah?
Hunigusi, unawezaje kufanya kazi?
Unasemaje? Hebu rudia hapo.
Kama unaweza ukaimba na sipati mguso kwenye kile unachokifanya, nawezaje kufanya collab?
Ni mtu anakuambia.
Yes. Kwa lazima nipate mguso kutoka kwako. Nikafanyia hilo kazi. Akaniambia sasa hapa mzee tunaweza tukafanya. Nimekuelewa. Yaani kwa level hii, mimi mwenyewe nimefanya.
Hivi kuna watu wako serious kiasi hicho?
Ila wako serious, anataka kitu.
Huku kwetu upande huo pili.
Watu wako serious. Darevina.
Kwamba sio kwamba mtu unamchukua tu tuende tukafanye.
Yaani huwezi kumchukua chukua tu ukasema nafanya sasa ni collab nataka kutoka.
Mtu mkubwa huyu. Ila siku bado zipo. Hakikisha unahesabiwa.
Jamani, siku ni mimi nitahesabu, mimi jamani.
Tutaziba magari ya mikoani usisafiri wewe.
Tunahesabia muhimu.
Tutarudi msikilizaji.
Wastahili. Kupokea utukufu. Hata sasa mimi nakusifu na kuabudu mtakatifu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu milele.
On.
Hata sasa mimi nakusifu na kuabudu mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu milele.
Aha. Come on. Yes.
Oh, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili.
Come on. DJ usimbanie, piga makofi bro.
Hey.
Kiukweli picha ngoma ni kali, hatari.
Yuko vizuri sana na maswali yako kadha pa, lakini swali langu lingine la moto lilikuwa ni kufanya kazi studio tofauti.
Okay.
Kuna impact gani?
Kwanza kunahitaji uwe umekuwa. Usifanye kazi studio tofauti tofauti kama bado ufahamu wako haujawa matured.
Aha. Unamaanisha nini?
Sababu kila
Kwa nini? Aha.
producer anakuwa na taratibu zake.
Okay.
Umeona eh?
Aha.
Nimefanya kazi na maproducer tofauti tofauti. Hapa Morogoro nimefanya kazi na GS, nimefanya kazi na DZ, Pure Record, lakini nimefanya kazi na Lokano ambao ndo amefanya kazi hii, ambaye anaitwa Lokano Music, anaitwa Dad Final, aliyefanya hii kazi anaitwa Dad Final.
Aha. Okano. Okay.
Kwa hiyo kila mtu ana mikono yake na kila mtu ana test yake.
Okay.
Umeona?
Yes.
Na because tunachokiimba katika ulimwengu wa roho ndo kinamata. Hizi tempo na nini ni vitu vya kiujuzi.
Ni mambo mengi mbwembwe.
Kwa hiyo unaweza ukaimba wimbo wa taratibu na usifike.
Yes. Usio na uwepo yani.
Kwa nini? Kwa sababu ulichokifanya haujahusisha, inawezekana umemhusisha roho, hujahusisha akili. Akili kwamba hao watu unaoimbia wanaofahamu, wanajua. Yaani mtu anayesikiza muziki anaelewa. Kwa sababu kama mpaka anapona, mimi napata shuhuda. Huu wimbo umekuja majira yangu kabisa. Yaani nilikuwa nimekaa lakini nimeanza kusikia kumsifu Mungu kupitia huu wimbo. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ndani yake ulizungumza na Mungu wakati unafanya hiyo kazi.
Niko na Peter Mshana, nitarudi naye baadaye kidogo. Wacha niweke pause, nitarudi tena kwenye wimbo huu tena kwa mara nyingine tuusikie alichokizungumza hapa.
Akasema, akaniambia yeye anasema wastahili wewe, nao waimba wimbo mpya wakisema wastahili wewe. Nilikuwa nina shauku ya kuimba wimbo mpya. Ilikuwa ni kama shauku, yani natamani kitu kipya. Yaani nataka nifanye kitu kipya kwenye maisha yangu. Kwa sasa ikawa naumia. Mungu akaniletea hilo andiko.
Inakusumbua.
Akasema kule mbinguni kwenye hiyo Ufunuo 5:9 anasema nao waimba wimbo mpya, wimbo mpya wakisema wastahili wewe uliyechinjwa kukitoa hicho kitabu na kuzivunja muhuri.
Yes. Yes.
Kwa Mungu akaniambia hiyo ni mojawapo ya muhuri kwenye maisha yako, kutamani kuimba wimbo mpya ni aina ya muhuri.
Come on. Aha.
Akaniambia wimbo mpya ni ibada iliyo kamili ndani yako kwenye maisha yako.
Yes. Aha.
Nikaanza kusikia sasa ile amani ndani yangu kwamba okay, ndo alinisaidia kwa sababu nilitamani kufanya wimbo mpya. Unajua the moment unataka kufanya wimbo lazima ndani yako kuna kitu kifanyike ndo ufanye wimbo.
Kwanza.
Mimi nilikuwa na matamanio ya kufanya wimbo mpya, yani melody, kitu kingine ambacho kwenye ulimwengu wa roho kita sound kivingine. Na nilitamani kiende mbali kwamba Mungu hiyo nyimbo ikahudumie maisha ya watu wengi sana.
Yes.
Mungu akaniletea huo wimbo. Kwa that's all about Wastahili.
You're doing good, Peter. Anasema naomba kumuuliza Peter, mbali na uimbaji kitu gani ambacho unafanya?
Okay, nafanya biashara ya nguo.
Okay.
Yeah, tuna duka la nguo liko pale Turiani. Tunafanya biashara za nguo. Lakini pia mimi nauza juice.
Yeah.
Yeah, nauza fresh juice.
Come on.
Yes.
Kwa hiyo watu wasikuchukulie poa.
Na ya usinichukulie poa hivyo, yani mimi ni mfanya biashara.
Aliyeimba huo wimbo anaitwa nani? Wastahili wewe Bwana. Peter, hebu ambie anaitwa nani?
Naitwa Peter Mshana, wengine wananiita Minister Peter Mshana.
Kule kwenye mitandao ili mtu aupate kupakua.
Yes, kwenye mitandao ya kijamii AUDOMACK unapatikana kwa Peter Mshana, andika tu Wastahili. Ukienda BOOMPLAY andika Peter Mshana Wastahili. Ukienda YouTube andika Peter Mshana Wastahili. Subscribe, like, comment. Lakini pia follow account zangu. Instagram natumia Peter Mshana _minister. Alafu Facebook pia natumia Peter Mshana. Twitter natumia Peter Mshana. Recent kwenye mitandao yote ya kijamii natumia Peter Mshana.
Bwana Yesu asifiwe. Dadangu, nasema mtumishi wa Mungu Peter Mshana, kwake nimejifunza ufanyaji mazoezi. Nasema nimejifunza kwake ufanyaji wake mazoezi kwa sana, na umemfanya kuwa na uwezo wa kuimba hadi asubuhi na kuwa mwombaji sana. Ni mtu anayependa kujifunza. Nisome kama Jacqueline mdogo wake nafikiri. Huyo amejifunza kwako.
Amen. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Elias Mlandizi, nataka kujifunza kuimba. Je, naanzaje? Maana napenda sana.
Okay.
Okay?
Alafu mwezi wa 9 nina darasa langu la uimbaji. Nafikiri nitaiweka vizuri, ambalo nataka kuanza kufanya vocal, tunasema vocal therapy. Yaani namna ya kuitoa toni yako, namna ya mtu kujitafuta. Kuna wale wanaojitafuta hajui ni mwimbaji lakini hajui.
Yes.
Sasa nitakuwa na darasa la uimbaji ya mtu kujitafuta. Kama wewe unaimba style hii, kuna aina ya mazoezi yako. Kila mtu kwa nitakuwa na hilo darasa mwezi wa 9, na nashukuru Mungu na watu wawili tayari wameshajiregister na kaada kidogo sana, haulipii sana kwa sababu tutakuwa tunafanya mara 3 kwa wiki. Yeah. Kwa hiyo anaweza pia kujoin.
Okay, huyu anasema Peter unamkumbuka Abel, anasema hongera kwa viwango ulivyofikia. Umetusahau jamani. Grace Anna wadogo zako. Grace na Anna.
Wow, nawakumbuka hao. Mungu awabariki sana.
Anasema ili uimbe vizuri unatakiwa uwe na nini? Pesa, pumzi, sauti nzuri au uwe msomi? Haya bwana.
Swali lake liko complicated sana.
Anasema Peter, Bwana Yesu asifiwe. Aisana kukubali sana, sina maneno.
Swali kama la sasa.
Sina maneno mimi Erasto kutoka Morogoro.
Amen. I appreciate. Mungu akubariki sana.
Anasema dada, ninaomba mwambie Peter aimbe wimbo wake mmoja tumsikie. Ameimba labda ulichelewa. Peter, mchungaji wako ni nani? Fungu la 10 unatoa wapi?
Okay, mchungaji wangu wanafahamu nasali kwa Pastor Tony Kapola na fungu la 10 natoa hapo.
Bwana pewe sifa hapo studio, tuko pamoja sana na wapenda jamani. Kingine mimi nimeshahesabiwa, je nyie mmehesabiwa? Anaitwa Scholastica Kapinga kutoka Kionda. Huyu mwingine anasema Dalevina, swali lako naenda kwa Peter lile la jana. Jana bwana niliuliza watu kwamba ukipata mialiko mitatu kwa siku moja Peter, na yote miamala imeingia, utarudisha?
Mialiko mitatu. Nimeshawahi kupata mialiko mitatu kwa siku moja. Hiyo imeshanikuta hiyo.
Miamala imetumwa, achana na ile kwamba tutakutumia. Yaani miamala imetumwa ukarudisha.
Sasa huwa tunachokifanya, mwaliko ukija inategemea.
Mafungu ya
Unajua Darevina, ukweli ni huu hapa. Kama watu wanakuhitaji, kama watu wanakuhitaji na unajua wakikuhitaji wanakuhitaji hicho kilichokuwa ndani. Kama wanakihitaji, kuna gharama watalipa. Kuna watu wanakuhitaji lakini wanataka for guarantee. Nikisema hivyo unanielewa. Unaenda, yani hata namna unavyopata hiyo favor ya kualikwa ni kama umealikwa lakini ni kama wewe umeforce. Unaelewa? Lakini kuna watu mimi nakwambia naendaga mahali naalikwaga, kuna mahali hata sidai hata hela. Namna nilivyotupokelewa.
Wewe unaenda mahali alafu
Yaani hata pesa sidai kwa sababu watu walionialika wameonyesha uhitaji.
unataka kusemaje kwamba kuna wengine labda waonyeshi Peter?
Yaani kuna watu wengine, huo ndio ukweli, tunaokutana nao huko, tunakutana na vitu vingi. Yaani anachukulia poa. Yaani anaona ni kawaida, uje tu uimbe, ni kawaida.
Kawaida sana.
Nikamwambia no, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi sifanyi vitu vya kawaida. Na natumika kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine naweza kusema jitahidi sana, Mungu atusaidie sana na kwa rehema zake atuhurumie. Tujitahidi ya Mungu tuyape nguvu, tuyape kipaumbele. Darevina, na kitu cha Mungu mimi siwezi kukuchukulia poa. Mimi nakuheshimu kama mtumishi wa Mungu. Tuna wakati wengine naogopa, hapa sijafanya vizuri. Sio sijafanya vizuri kwa Revina, sijafanya vizuri kwa Mungu.
Kwa Mungu. Yes.
Ukienda kwa mchungaji umheshimu tu mchungaji wako, unamheshimu Mungu aliyekuwa ndani yake. So hiyo ndo shida ambayo tuko nayo hasa katika nchi yetu. Mungu atusaidie sana. Tunahitaji kuheshimu na kupenda vya kwetu, yaani tuvipende. Mtu akikupenda, mbona nakwambia hivi, kuna watu wanakupata tu kwa ajili ya upendo. Yaani upendo wao tu kwako wameshakupata. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Ukipata mialiko kama hiyo, muombe Roho Mtakatifu, usiende tu kila mahali. Usiwe mtu wa kwenda kwenda. Mimi nina mialiko lakini iko kwenye ratiba.
Wewe ushaikuacha, yani ushaikuacha kwamba mialiko imekuja mitatu afu miamala imetumwa ukarudisha ukasema no no no, leo nataka nikasali kwa Kapola, leo nasikia kusikia kusikiliza.
Sasa
Unacheka mtu wa Mungu. Namaanisha ushaikurudisha miamala.
ubaya ni kwamba muamala huwa sipokei kabla sijaenda.
Mara nyingi labda kama mtu
Haijawahi kukukuta kwamba bwana Peter, umeona salio, mimi ni mtumishi wa Mungu Jacob wa huko swa swa swa
labda mtu ajisikie tu kufanya labda mtu ajisikie kufanya mapema, ila mara nyingi huwa
Sasa
Ikitokea imefanya kwa mfano ndio tumetumwa.
alafu natakiwa cha kufanya inabidi kurudisha,
Imetumwa, alafu Peter utarudisha?
tarudisha kabisa.
Peter.
Yeah, lazima nirudishe.
Hapana. Jamani tumjaribuni Peter. Tumjaribu Peter.
Tarudisha kwa sababu kama imetokea emergency na muamala umeshatumwa dada,
Anayoyasema yapo.
Mauritius
maana yake kwa lugha nyingine hiyo emergency ni sensitive kuliko huo muamala.
Unataka kusema nini?
Umeelewa? Kama muamala uko sensitive kuliko hiyo emergency, achana na emergency kwanza, nenda kwenye muamala, kwa sababu watu wamejitoa, wamekutumia pesa, wanahitaji uende nini, kwa hiyo wanatamani hicho kitu mpaka watu wanatoa fedha, maana yake wanatamani ulichokuwa nacho.
Ukiwa
wafanye huduma
Yeah, kufanya huduma.
unaondoka kwenda kwenye huduma, baba yako wa kiroho unamwambia.
Yeah,
Atakuwa anajua.
anafahamu.
Ikitokea unatakiwa kuhudumu kanisani kwake alafu muamala ukatumwa. Ukiwa safarini, utarudi kwa sababu ndani unasikia kurudi nyumbani, au utaunganisha afu utamwambia mzee, leo nitamani niwepo kesho kanisani, lakini naona watu wa Burundi wameniita.
kipengele
Sasa unajua nyumbani nyumbani lazima upaheshimu, hata kama umeitwa Canada, kama una issue ya muhimu nyumbani.
Utarudi. Jamani, jamani watu simpo mumjaribu Peter wachungaji.
watume kwanza
Yaani tuone Peter atarudisha. Unajua Yuda sio kwamba alipenda kumsaliti. Yeye alivyoziona vile vipande vya fedha.
Yeah.
Kuna kitu kikaruka ndani pa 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 pa. Unajua mimi nilikuwa nasema jana, nilikuwa nawaambia watu kwamba ukiwa ni mtu ambaye unapokea mialiko mingi sana alafu wewe unatoa tu, unaimba tu, unaimba tu, uingizi, kuna siku utatulisha matango pori.
Yeah.
Wewe huli mwenzetu, wewe kazi yako kutoa tu. Vipi? Kwa sababu ili utoe lazima ule, ushibe.
Hapo ndo shida ilipo.
Sasa wewe hupati mahali sahihi pa kula. Upendo Mkono aliimba akasema eleweka. Maana ueleweki babako wa kiroho ni yupi? Yaani wewe fungu la 10 hujulikani unatoa wapi. Una utulivu.
Ni changamoto.
Kuna siku unaondoka mwezi mzima babako wa kiroho hata hajui alipo. Uliaga mara hii moja kwamba naenda Dumila, Dumila ikawa Dumi. Jumla wewe hujarudi.
Ukapotelea moja kwa moja.
Lakini wewe ukitembea huko ukiuliza babako wa kiroho unasema fulani, fulani ana taarifa zako. Sasa tukimpigia hapa pap, mzee anajua fulani yuko wapi? Atajua ulipo.
Alafu
Zamani tulikuwa tunaandikaga barua kutaka kwenda mahali. Inagongwa muhuri. Yaani mimi nikikualika wewe Peter unakuja na barua babako wa kiroho amethibitisha kama muamala. Hivi siku hizi mbona hiyo taratibu hamna?
Ya kuandika barua. Sasa watu siku hizi wana mambo mengi. Ya, unajua maisha yamebadilika, ila ni
We.
digitali sasa hivi
muhimu. Ni muhimu kwa waimbaji.
We.
natuma email.
Ni muhimu.
Babako akuandikie kimemo, bwana nimemruhusu Peter aje ahudumu kwa siku mbili.
Zingatia.
Zamani sisi tulikuwa tunaandikiwa, mimi nakumbuka niliandikiwa, ninazo barua zangu mbili. Niliandikiwa, nikaandikiwa pa pa pa, kagongwa muhuri. Ukienda kule kabla hujaimba, unapitia ofisini kwa mkuu, unaonyesha barua yako. Ndio unaruhusiwa kuhudumu. Siku hizi hamna. Siku hizi hazipo, wachungaji wako busy sijui. Na ndio maana mtu anaweza kaburi sehemu tatu.
Yaani
Yaani mtu huyo huyo mwamala umeingia sehemu tatu, anachojua pochi inawekwa nyuma, yeye anaenda kuimba mbele. Akimaliza anabeba pochi anahama.
majukumu yameongezeka siku hizi.
Kwa hiyo majukumu ndio anafanya
Tunaongozwa na mama. Kwa hiyo watu unakuta wako busy kiasi ambacho, lakini usiwe busy sana ukasahau mambo ya kiroho. Yaani jitahidi kwenye ubize wako maintain wale watu wazazi wako wa kiroho wanajua maisha yako. Kwa mfano, sasa hivi tunasema mtu ajulikane basi hata kwa sadaka. Taarifa huna, ila hata sadaka tu hazionekani. Bahasha yako ya fungu la 10 iko zero. Huyu Mkristo amekufa. Kwa hiyo lazima at least tunaziona sadaka, tunajua yuko busy mtumishi, kwa sababu sadaka zake zipo.
Peter, mimi nakushukuru. Nakushukuru sana, muda wangu unanikimbia. Una nini cha kumwambia msikilizaji?
Amen. Mimi jambo la kumwambia msikilizaji kwamba namshukuru Mungu amenipa neema kwa ajili ya wimbo huu wa Wastahili, na watu hawajapata nafasi ya kusikiliza vizuri.
Aha.
Ya, this is your time, usikilize huu wimbo, unapatikana kwenye digital platform zote, lakini pia Mungu ametupa neema sana. Tuna mambo makubwa yanakuja. Sitayasema hapa lakini mtakuwa mnayaona. Uzuri ni kwamba sasa hivi inabidi tusiongee vitu vitokee tu, watu waone.
Waone.
Waone kuna mambo makubwa.
Unaweza kuongea usilifanikishe, wadau wakalinyakua.
Yeah, ni kweli. Waacha Mungu, watu wanaweza kuyadaka spiritual.
Kuna mtu alifika mahali, alialikwa, akafika mahali katamba, mimi leo naenda kuvunja, akafika kwa anakohoa mpaka aelewi.
Watu wamemdaka kwenye ulimwengu wa roho.
Watu wamempiga kirani kitu fulani hivi. Anakohoa mpaka analia. Jamani sasa itakuwaje? Koho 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 koho. Kwa hiyo
Mungu awabariki sana. Mimi nashukuru sana Darevina, nashukuru pia kwa ajili ya wasikilizaji wote wa Zoe.
yeah. Jamani, tumepokea wimbo wa Peter Mshana au tujaupokea? Unajua kuna watu wengine wanaweza kukataa tujaupokea. Wapo watu. Lakini mimi nakwambia Peter, unaenda vizuri. Nilikuwa namwambia DJ, mimi Peter namjua.
Amen.
Namjua vizuri. Yaani Peter kwangu achomoki na ninamuelewa. Kiumba tu ninaye. Peter, hakikisha unaendelea kutoa fungu la 10.
Amen.
Hakikisha mialiko isizidi ukakosa cha kuwapa watu.
Amen. Amen.
Hakikisha kanisani kwako unaenda, unahudhuria.
Amen.
Ukiwa na mialiko minne, mmoja achana nao, nenda mitatu ili upate cha kuwapa watu.
Amen.
Ukiwa ni mtoaji sana, utaishiwa nguvu, utaishiwa pumzi, utatulisha makapi kwa sababu hujapata.
Yeah.
Alafu kila sehemu unakoenda hakikisha baba yako anafahamu. Ni heshima.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Ni heshima, lakini pia ni nzuri ukafahamika kwamba uko sehemu gani, hawezi kukuombea.
Amen.
Ya, mtu ambaye anafahamu anafanyaga hivyo ni Boaz. Boaz ameenda Marekani, amekaa, alivyorudi huku tukamuita akasema hizi wiki mbili niacheni kwanza, nina shughuli hapa kanisani. Nahitaji kuomba, lakini pia nahitaji kuwa na mzee wangu anipe mafuta mengine, anisaidie kuchochea ili nikitoka tena niwe na cha kuwapa watu. Kwa hiyo jifunzeni kwa huyo.
Amen.
At least anafanya vizuri, anatuonyesha kwamba waimbaji pia kumbe mko kiroho.
Amen. Amen.
Maana wengi tunaonekana hatuko kiroho. Unajua waimbaji tunaonekana wafanya biashara sana.
Yeah. Yeah.
Ndio maana kwa mtu akauliza unafanya kitu gani nje na huduma, akijua kwamba labda ni mpiga dili.
Yeah.
Unajua eh?
Ni kweli.
Kuna watu wanafikiri sisi ni wapiga dili. Kwa hiyo ukiwa na biashara yako utabarikiwa huko kwenye biashara. Unauza juisi, unauza nguo, huko utakusaidia.
Amen.
Ukitaka kuingia studio, usubiri misaada ya watu.
Amen. Amen.
Upeleke karatasi watu wakuchangie 100 100. Unachukua hela yako, Mungu alikubariki, unaingia studio. Na utafanya vizuri kwa sababu hauna stress. Utafanya hela ukiwa nayo, unaenda studio yoyote unayotaka.
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Endelea kubarikiwa Peter.
Amen. Nashukuru sana.
Endelea kufanya vizuri, endelea kunyenyekea, endelea kufanya bidii.
Asante sana. Amen.
Kama ulivyosema hujafika, endelea tena na zaidi na zaidi.
Amen. Amen.
Akitokea mtu anahitaji msaada, usimbanie, usimkaushie, mwelekeze.
Amen. Yeah.
Watu mnabana, mliofanikiwa mnabana. Kuna watu wameshtaki kwangu, mnabana, mnawabania watu wa Mungu.
Hapana.
Hawataki collab huko.
Wakaribie, wakaribie.
Kwa hiyo usiwabanie watu, wape watu vitu.
Amina. Amen.
Tukausikiliza wimbo huu vizuri sana, alafu nitarudi na Denrida ambaye jana nilikuwa naye hapa, Denrida Komba, kwenye promotion time. Endelea kuwa nasi.
Mbinguni kuna wenye uhai wanaoimba,
DJG TZ.
Wow!
wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana.
Come on, come on. Yeah.
Hata sasa nakusifu na kuabudu takatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu.
That final.